Kuna baadhi ya taarifa au tetesi ambazo zinamhusisha mchezaji wa klabu ya TP Englebert Mazembe Philippe Kinzumbi kujiunga na Young Africans, ambapo duru zianza kusikika toka msimu ulioisha ule Young Africans walihusishwa naye, lakini msimu huu pia taarifa zinasema kwamba Young Africans wanahitaji na Philippe Kinzumbi. Kwa hili ambalo limefanyika, ule ukaribu wa TP Englebert Mazembe na Young Africans, tunaweza tukaliona pengine dili hili likifanikiwa, Dominic.
Nafikiri miongoni mwa vijana ambao wana akili kubwa sana ya kuweza kuchip na kuweza kufanya vitu vitokee ni Engineer Hersi Said. Huyu jamaa ni mastermind wa Yanga. Na lazima tumpe credit kwa sababu kila mtu Mungu anampa kipaji chake. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa na nafikiri haikuwa bahati mbaya kuweza kupewa akiwa ni kama ni mkurugenzi au msimamizi wa kipindi kile wakati yuko na GSM kule kwenye mambo yake ya ujenzi. Ni mtu ambaye ana uwezo, ana maono makubwa, ana akili kubwa. Siku zote amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza soft conversation, yani mazungumzo laini akiwa anataka jambo lake. Leo hii ana mahusiano na Mamelodi, umeweza kuona, ana timu za Morocco, ameingia kule Maniema, amekuwa na timu Mazembe, akiwa na jambo lake ameenda Aseki, akatengeneza pale network ameipata. Ni mtu ambaye anaweza kujenga hoja, anaweza kutengeneza mahusiano, lakini ana ushawishi mkubwa. Ujue kuna wakati kuchukua kitu cha thamani sio lazima uchukue kwa hela kubwa, ni uwezo wako wa kuweza kushawishi. Kwa hiyo nafikiri alienda Kongo akawatembelea Mazembe, akazungumza na rais wa timu, akazungumzia mipango ambayo Yanga wanayo, big picture, hii timu inaelekea wapi, na vijana wengi wa kisasa, wachezaji wengi wa leo wanapenda kuona malengo ya timu ni nini. Kwa hiyo kwa yale mahusiano na hiki ambacho kimetokea, ninaamini kabisa kuna dili inakwenda kufanyika. Inaweza ikawa ni ya Kinzumbi au mchezaji mwingine yote kutoka Mazembe inakuja Yanga. Hiyo kitu kipo, nafikiri kipo njiani na ninajua kwamba kipo njiani. Ni kweli Yanga watakwenda kuchukua mchezaji au wachezaji kutoka TP Mazembe kutokana na mazingira ambayo Engineer Hersi Said ameweza kuyatengeneza. Ni mtu ambaye yupo karibu na mpira, ni mtu ambaye anaujua mpira, ni mtu ambaye anaufuatilia mpira. Ndio maana 99% za mechi za Yanga za ligi zote unaweza kwenda kumuona. Kwa hiyo anakuwa anaona kinachoendelea, anakaa dressing room, anazungumza nao, anajua matamanio ya wachezaji, wanawaza nini, wanafikiria nini na njia gani ambazo kuzitumia kuweza kumtafuta mchezaji. Leo hii ilikuwa sio rahisi kumchukua Aziz Ki kuja Yanga. Sio rahisi kumchukua Pacome kuja Yanga. Sio rahisi kumchukua Yao Yao kuja Yanga, lakini ni lazima uwe na mtu smart ambaye ana nguvu ya ushawishi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo no doubt Yanga watachukua wachezaji wengi sana, hata kama sio kwa madau makubwa, lakini kutokana na mazingira ambayo leo hii wanatengeneza. Sasa ukiangalia, ukiingia kwenye ukurasa wa Kinzumbi, amekuwa akivaa jezi ya Yanga, anatamani kuja kuchezea Yanga pia. Ukiangalia kuna yule mchezaji wa Aseki na nafikiri ni mshambuliaji wao yule, anaitwa nani, Seji nani, yuko pale, jina lake nimesahau. Anatamani kuja Pakuu, anatamani kuja kuchezea Yanga. Wakati zamani ilikuwa lazima afikirie Europe, France, sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri ni mazingira ambayo engineer ameweza kuyatengeneza na baadaye itakuja kuwa biashara kubwa, kwa sababu kiwango anachonunulia wale watu wakifika, uwezo wanaoonyesha, maana yake Yanga wanakuwa sehemu kubwa ya kwenda kuuza mara 5 hata mara 6 ya kile ambacho walikuwa wameweza kuwanunua.
Na kama ni kweli Young Africans pengine wanahusishwa kumhitaji Philippe Kinzumbi, Dominic, pengine kwa jinsi unavyotazama kikosi ya Young Africans squad nzima kuanzia idara zote, idara ya kiungo, mawinga wa pembeni, lakini upande wa mabeki, Philippe Kinzumbi unamuona pale Young Africans kuna uhitaji wa yeye kuwepo pale Young Africans?
Of course anacheza kwa sababu ukiangalia kuna wakati Yanga wanamtumia mpaka Musonda pembeni, kuna wakati wanamtumia Mzize pembeni, maana yake wana mahitaji ya mtu wa pembeni. Kwa sababu ukiangalia Azizi, Pacome, Maxi, hao wote sio watu pasi wa pembeni. Ni watu ambao ni viungo ambao ni washambuliaji, wachezeshaji. Lakini siku za karibuni Maxi amebadilisha majukumu, kama ni kiungo ambaye ni mkabaji na kaba sana kutafuta mpira. Kwa hiyo lazima upate watu ambao wataweza kuufungua uwanja. Na ukiangalia kwa level ya pembeni huwezi kumkompea Mzize na Musonda na Kinzumbi. Kinzumbi yuko far ahead better. Naona ana uwezo mkubwa kutoka pembeni kuingia ndani. Kwa hiyo akifika anakwenda kuchip moja moja kwa moja. Lakini pia mwalimu lazima uwe una diversity ya wachezaji. Kwa sababu wakati mwingine itakutaka usitumie mawinga, uwe na watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Wakati itakutaka utumie wings, lazima uwe na watu ambao ni typical winga wanafanya hiyo kazi. Kuna wakati itakutaka utumie flanks kwa maana ya wing back washambulie, lazima uwe na watu. Kuna wakati itakutaka usishambulie. Kwa hiyo unapokuwa na variety yao ya wachezaji, maana yake inakutengeneza mazingira ya kuweza kukabiliana na opponent yoyote kulingana na inavyokuja.
Lakini ukiangalia pale katika eneo la wings kuna mtu kama Augustine Okrah Magic ambaye aliingia dirisha dogo. Ukiangalia pengine namna anavyocheza Okrah na Kinzumbi, tofauti yao pengine unaweza kuona.
Okrah ana kasi kubwa. Okrah hayuko so direct.
Lakini bado hajafikia kwenye ubora ambao alikuwa nao. Ni mtu ambaye anaendelea kujitafuta. Kwa hiyo anahitaji muda. Na ndio ukiangalia apewi dakika nyingi za kucheza, sababu fitness level yake bado hajakuwa kiwango cha juu. Inawezekana pengine ligi ya Ghana ushindani wake na ya kwetu yetu iko kwenye intensity ya juu, kwa hiyo inakuhitaji uweze kuchukua muda kuweza kucover zile magaps. Kinzumbi yuko so direct. Ni mtu ambaye anaweza kukimbia na mpira hata mita 30. Unaweza kuona akiwa Mazembe ana kasi kubwa sana. Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kufunga na maarifa kuweza kuassist. Kwa nafikiri Kinzumbi energetic, maarifa na kasi yuko juu compare na Okra.
Na tukiwa tunaelekea kumalizia kuzungumzia habari ya Yanga, ukiangalia katika dili hili kinachozungumzwa kwamba wanaweza kufanya swap deal, maana yake Kennedy Musonda ambaye pia hapo awali alihitajika na klabu ya TP Englebert Mazembe, inasemekana kwamba yawezekana wakabadilishana Philip Kinzumbi akaja Young Africans kama kweli wanamhitaji, lakini Kennedy Musonda akaenda TP Mazembe, lakini Young Africans wakaongeza na kiasi cha pesa. Pengine kama Kinzumbi atakuja afu Kennedy Musonda akaondoka, pengine tutegemee kuona kuna kitu kitakosa baada ya Kennedy Musonda kama atakuwa ameondoka Young Africans.
Nafikiri kikubwa labda ni ile tu intensity yake, kujitoa ambako yuko nao. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye akiwa anacheza anapambana, yani ni die hard, yani anapambana yani mpaka tone lake la mwisho. Ni mpambanaji mmoja mkubwa sana. Yani kuna wakati anaweza asikufurahisha kwenye mbinu au kwenye ubunifu, lakini when it comes kwenye matumizi ya nguvu amekuwa yuko much more aggressive, kwa maana kukimbia akienda wakati wote achoki, yani wakati wote anaweza kufanya jambo lolote sababu ana energy ya kutosha. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati mwingine unakuwa unamhitaji kwenye mechi ambazo zinakuwa ni ngumu, ambazo zinakulazimu pengine wewe ukabe alafu ushambulie kwa kushtukiza. Kwa hiyo binafsi na ni miongoni mwa watu ambao amewasaidia Yanga kuweza kufikia mafanikio aliyonayo. Unaweza usimuone akiwa na magoli mengi kwenye kimataifa, lakini mchango wake ni mkubwa kwenye kuchangia ushindi ambao Yanga wanakuwa wanaupata.
Tumalizie na hili la ubingwa. Young Africans mara 30 ubingwa. Unafikiri binafsi ubingwa wa Young Africans mara 30, tukaja mara 30 wamechukua back to back mara 3, umechagizwa na nini haswa?
Nafikiri ni ubora wa kikosi ulicho nacho, ubora na mwendelezo. Sababu kuchukua mara, unajua kufikia mafanikio sio issue kubwa, issue kubwa ni ku maintain mafanikio, kuyaishi. Kwa kama umechukua mara ya kwanza, umechukua mara ya pili, unachukua tatu, maana yake umeweza ku maintain ubora ambao ulikuwa nao na umeongeza kitu, kwa sababu kwenye kila msimu unaoshindana nao na wao wanatamani waje kukubato, lakini bado ameendelea kuacha mbali. Ni msimu ambao amechukua bingwa akiwa na mechi tatu nyingi, maana yake bado ubora wake uko far better compare na wanaomfuata. Ndio gap ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri kikosi chao kimekuwa bora, muunganiko na kutokuwa na migogoro kwenye klabu, lakini mahusiano mema baina ya viongozi, wachezaji, mabenchi la ufundi na wanachama wao.